Mazonge. Mazonge. Wewe mpumbavu wewe. Ah, unajifanya mwenda wazimu.
Shemeji. Hivyo ni unga au sabuni ya unga?
Kwani unaonaje?
Kumbe ni unga. Sawa. Sasa shemeji, hivi katika pitapita zako kule mtaani kule, hivi hujamuona mke wangu?
Sijamuona. Kwani umeenda kumuulizia kwa hayupo?
Yaani nimeenda hadi msikitini mimi. Nimetoa hadi matangazo ili wamtafute mke wangu mimi, na nimeenda kuchapisha hadi barabarani yale makaratasi makubwa makubwa yale, sijui mapicha yale. Kote kule nimepita nimemtangaza.
Sasa wewe una akili kweli? Mtu kaondoka jana ndo katangaza msikitini. Si mtu mzima.
Tatizo hujui tu unavyompenda mke wangu kipindi mimi jamani. Jana mimi nimelala nakumbatia shuka mimi. Nimekumbatia godoro mimi shemeji. Mimi nakumbatia godoro mimi. Huyo. Ah, we. We. Jamani, tabia za wapi hizo jamani? Jana hujalala na umeondoka bila hata kuniaga. Mambo gani hayo sasa mke wangu unafanyana bwana? Sio vizuri bwana mke wangu bwana.
Wewe tuliza kipila hicho. Unaanza kumlaumu mtu bila hata ya salamu. Na tukiachana na salamu, wewe unajua kwamba nimekumbwa matatizo gani?
Sasa hata kama nani umekumbwa na matatizo mke wangu, sio ungeniaga tu jana kwamba naenda sehemu, labda naenda kwa rafiki yangu, Naenda nyumbani.
Hebu nipishe bwana, na mambo yangu mengi ya kufanya.
Wewe mke wangu. Shemeji, umeona sasa la hizo?
Wewe malaya wewe. Tabia za kumchukua mdogo wangu kumpeleka katika vibanda vya waganga kuanza kumfundisha mambo ya kishirikina staki. Tena nakwambia staki, na kukanya staki. Kwa sababu ameanza kuwa kiburi, ananitukana, ananitusi mimi, ananiona mimi sasa dharau, ananiona mimi kama mavi. Wewe kama utarudia siku nyingine kumchukua mdogo wangu kumpeleka katika vibanda vya mashetani, na bomoa bomoa sura yako na macho yako kama mwenda wazimu.
Hii we vipi? We mzima kweli? Au ndio damu ya mama yako iliyomtoa kafara ishaanza kukuhukumu? Au sio? Hebu achana na mimi.
Unasemaje wewe? Wewe unajua uchungu wa mama? Wewe unajua mama jinsi anavyouma? Wewe unajua thamani ya mama mbwa wewe? Nakuuliza wewe. Unajua uchungu wa mama mbwa wewe?
Kamzugu.
Wewe.
Wewe.
Wewe nitanie sehemu zote, usitanie katika familia yangu mbwa wewe.
Kamzugu, mwata kumpiga mdogo wangu ile hali nyote mnaongea kwa mdomo. Na uone kama itakuletea shida kumpiga mtoto wa kike.
Sio shida, wacha nimfunze kwa mwanaharamu kama huyu asoelewa uchungu wa mama mbwa, anaongea tu maneno yote anapoka tu kama mwendawazimu. Wewe, mimi namjua mama yangu. Mimi najua thamani ya mama mbwa wewe. Mimi nampenda mama yangu mwanaharamu. Yaani afu manina.
Na ameshapandisha jini makata. Sasa hivi tunatoa wapi damu?
Ah, umeanza kupandisha mashetani yako na vibwengo vyako. Sasa mimi nakwambia siviogopi vibwengo wala shetani wala makata. Na kufunua wewe pamoja na vibwengo vyako.
Mzugu, hebu ondoka basi.
Mwandawazimu. Wewe mimi siondoki. Ndio unasemaje? Ndio unataka kuniambia nini? Na kupiga wewe pamoja, wewe unataka kuniambia nini? Hadi mimi mwenyewe kibwengo. Ndio nini?
We mchawi, toka mbele ya kiti yangu.
Sitoki.
Wewe toka!
Sitoki. Mimi mwenyewe jini.
Wewe ndo tulikuwa tunawasiliana?
Ya ndo mimi. Kwani we ndo yule fundi ambaye nilipewa namba yako?
Eh, ndo mimi. Sister, lini ulinipatia pesa yako? Maana unanipigia simu, unanipa vitisho, kwamba mimi nimekula hela yako, sikujengee nyumba yako. Shida nini?
Tulipoongea tukutane setini kwangu. Mimi nilienda, kuna mzee nilimkuta na akadai advance, nikampatia pesa zote za ujenzi.
Mimi katika kazi zangu ni mwaminifu sana, na mpaka unapewa namba zangu, manake mimi ninaaminika kwa kiasi kikubwa. Kwani huyo mzee ipoje?
Huyo mzee ni wa makamo, ana ndevu zake zina mvi, pia na nywele zake pia zina mvi. Alafu mjanja mjanja.
Huyo kama sio mzee Dibimbu huyo atakuwa mzee Kopoka. Jinsi ambavyo unavonielezea tu, si mzee fulani hivi mchangamfu hivi, ana ndevu nyeupe nyeupe hivi huko ana hivi, si ndio hivyo?
Huyo huyo.
Dadangu, hapo ushaliwa.
Ina maana kuwa nimetapeliwa?
Mzee yule ni mjanja sana. Yule mzee ukiacha tu nafasi kaichukua. Sema nini? Mimi nakusaidia kitu kimoja. Huyo mzee anakaa pande za kati hapo. Umenielewa? Ukifika tu mitaa ile, ulizia mzee Dibwimbwi utampata.
Sawa.
Poa, pole sana.
Angeniua.
Mzugu, umeshamaliza kafara zako. Hapo ulipo una nguvu hatari, lakini huwezi kutumia nguvu zako kwa uoga ulionao.
Kwani unafahamu kila kitu kinachoendelea kwangu?
Ndio, kwani unahisi sifahamu?
Sina hakika kamili.
Hiyo hali ulionayo ukiipa nafasi, basi inaweza ikakuletea madhara.
Sasa nifanyeje? Lakini nafanya nini sasa?
Nifuate.
Jana ulilala wapi shoga yangu?
Shoga yangu. Hivi unamkumbuka yule babu siku alokaa pale na mjukuu wake?
Nishamkumbuka wewe mzee.
Basi shoga yangu yule mzee ana balaa. Si nilikutana naye tena shoga yangu.
Wewe tena.
Allah. Ha. Basi tukaenda zetu gesti shoga yangu. Nikachemka naye. Kanigia 100,000 unaambiwa bila utata wala ubabaifu.
Kwa kaona Lola siku ile kanibania yule mzee napita naye lazima nibaluze au sio?
Ha. Nilipotoka hapo moja kwa moja kwa Mazonga nikamwambia leo nakulipa majina yote. Sina pambamba. Basi shoga yangu yule mzee nakwambia yuko vizuri hatari. Engo zote anazingatia. Hachoki shoga yangu. Yaani sijui nikwambiaje unielewe.
Anazingatia yangu au upwiru tu. Na ukaona Lola kanibania yule mzee hata simuache, lazima nibaluze naye au sio?
Upwilu ile ngoma ya ulimbo inaonekana na ule ndo uhalisia wake shoga yangu. Mzee ana balaa yule.
Hamna kitu chochote kimekupeleka hela tu. Kwanza huyo mumeo jana umemwambia nini?
Nitamwambia nini? Kaja zake za kuleta nikamwambia we nitakutia ngumi.
Ah, mimi sipo huko. Wewe huna nyama, mumeo sina nyama. Plus sina nyama, mifupa.
Wala mimi sina nyama lakini mfuto ninao. Oh, ni mpaka mzee kadata.
Kifimbo ipo wapi?
Fimbo?
Eh.
Mimi sijui alivyorudi shule tu ametoka. Baba mimi sijui. Kweli si ningekuwa najua ningekuambia.
Ajua alipo wakati wewe ndio ulikuwa naye hapa nje.
Toka lini mimi na Kifimbo tuka? Karibuni wageni.
Afande, mzee mwenyewe ndo huyu hapa.
Samani, kwani kuna shida gani jamani?
Mzee mwenyewe ndo huyu. We mzee, hivi na utu uzima ulionao bado unatapeli tu? Sasa basi, unahitajika kituo cha polisi kwa kosa la utapeli.
Nimemtapeli nani?
Mimi hapa. Mzee umejisaulisha. Unakumbuka nilikupatia pesa zangu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu, lakini mwisho wa siku umeondoka nazo. Unajifanya fundi kumbe ni tapeli.
Sasa matatizo madogo kama hayo hatuwezi kuamini na wewe tukazungumza mpaka uende za polisi bwana.
Ili iweje?
Mzee, unahitajika kituo cha polisi, tuondoke sasa hivi.
Asante afande. Lakini naomba muda kidogo nikavae mdundo wangu ndani.
Fanya haraka, unatupotezea muda.
Mzee mshenzi sana huyu.
Afande, naomba mimi uje unitoe afande. Hii sehemu sio nzuri. Hapa nilipo mimi nishajikojolea mwili mzima yani. Yule alijipendekeza mwenyewe tu. Kaingia kwenye 18. Mimi nikamlamba. Lakini angalieni sana jamani, atakuja mjukuu wangu kifimbo hapa, atakuja kukichakaza kituo hichi.
Hivi we mzee, wewe hiyo kesi ni unafanya unajitambua au ndo nyie mnavamia kazi za watu? We tapeli gani? Umekamatwa, umewekwa ndani, unaanza kuongea story ambazo hazipo. Wewe mimi najikojolea, nafanyaje? Wale madilimani ninaowajua kikamatwa akiwekwa ndani, simu moja, nimekamatwa, niko kituoni, njoo na pesa nije nitoke, aidha niwalipe watu ni watapeli. Wewe unataka ulete story za najikojolea, najifanyeje? Huu mwanzo unapoelekea huko utaenda kuongea maneno zaidi ya haya. Sasa kwa uzee wako huu, mimi nakuonea huruma.
Afande, acha unoko huo. Mimi nione kama mzazi wako vile.
Mzee, usitake kunivunjia heshima. Siwezi kuwa na baba tapeli. Unataka uniambie kwamba we baba yako alikuwa ni tapeli ndio maana we leo ni tapeli? Hizo tabia mmekutana nazo ukubwani na tamaa za ukubwani. Mnatamani vitu vikubwa angali bado hivyo vitu hamwezi mkavipata. Mlichezea ujana, mlishindwa kuweka akiba, mjenge vijumba, sasa hivi ungekuwa na wapangaji usingekuwa unaenda kutapeli. Sasa mzee, wenzako maprofesa wana vipara sasa hivi wanaenjoy maisha, wanatembelea V8, wewe unaenda kutapeli. Mwisho wa siku utachoma moto. Sasa mimi siwezi kuwa na baba tapeli. Siwezi kuwa na baba dilimani. Yaani huko mjini kwa ajili ya kupiga madili tu kutapeli, hicho ndicho tunachokiwaza. Na ukitapeli hakuna cha maana unachokifanyia. Sasa hivi umekamatwa hapa ndani, huna shilingi 10. Sasa mzee, jela inakuhusu. Nakwambiaje? Kwa hiki ninachokiona kinachoendelea na hayo huko nyuma nono. Wewe subiria kwenda mahakamani, ukishinda mahakamani utaenda Segerea. Ukatapeli Segerea jela, sawa sawa?
Afande, lakini watoto zangu sio wamekuja hapa, hujaongea nao.
Hiyo mimi sijui, mimi ninachojua wewe ni tapeli unapelekwa mahakamani, sawa sawa?
Afande, mimi nina mtoto mzuri afande, ningekuozesha. Alafu mtoto analipa kishenzi.
Dada, si nilikwambia jana kwamba babako hawezi kutoka mpaka pale walalamikaji watakapokuja na nitakupigia simu.
Samahani afande, ni kweli uliniambia, lakini leo nimekuja na kaka yangu ili tumtolee baba dhamana.
Kwanza wewe unawezaje kuja sehemu kama hii hapo umevaa kofia? Vua kofia! Kwa hiyo mmefanya kama mabusu ni sehemu ya kuja kutembelea, kwamba wewe utakuwa unakuja unaenda uraiani kusalimia, unamwambia babako naye aje. Mmekosa sehemu za kwenda kutembelea. Mnaamini hizi ndio sehemu sahihi za kuja na kwamba kirahisi rahisi tu mtakuja hapa mtaongea kisha mtatoka.
Afande, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumwekea dhamana baba yangu, kwa kujua kuwa dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Sasa ninavyokuja hapa, unavyoanza kunitupia maneno machafu na kuanza kuidhalilisha familia yangu, mi nachukizwa sana. Na mi sikuja hapa kwa ugomvi wala sikuja hapa kuvunja sheria.
Ukiongea hivyo unamaanisha nini? Dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa, lakini lazima taratibu zifuatwe. Sawa sawa. Jana nilikuambia bado mpelelezi wa hii kesi hajamuoji. Kwa hiyo tumsubirie mpelelezi mpaka pale atakapomuoji ndipo atakaporuhusiwa kudhaminiwa. Na hizo story unazoletea habari ya heshima umemfuata babako, wewe tu mwenyewe ni mhalifu. Kwa hiyo unaamua kumtuma babako aende akazunguke mtaani akatapeli watu, akafanya ubabaishaji hiyo sehemu ya nyie kuishi maisha yenu, si ndio? Hiyo sio sawa.
Afande, hunijui sikujui, na kuheshimu sana, na wewe itunze sana heshima yako. Umepewa dhamana na serikali na sio kutoa kebei kwa wananchi au raia ambaye anakuja hapa. Nimekuja kumchukulia dhamana baba yangu, nimekuja kisheria, sikuja kwa ajili ya kuvunja sheria. Sasa unavyoanza kuzungumza maneno, nitakuvunjia heshima.
Mimi sikuhukumu, ninakwambia ukweli kwamba iwapo mtaendelea na maisha, mwisho wenu sio mzuri. Vipi? Hapana, huyu mzee tunaweza tukaamua kumpa dhamana.
Kwani huyo baba yenu ana faida gani kwenu? Au nyie ndio huwa mnamtuma aende akatapeli? Nikimwangalia ni mzee mpumbavu, mzee mshenzi mshenzi, ana tabia za kijinga. Halafu wewe si unajiuza? Kwa nini hizo pesa ambazo unajiuza usimpe babako zikamsaidia?
Oliver, ili eneo lisikufanye ukawa na kiburi. Sawa, wewe ni binadamu kama mimi tu. Hizi uniform kuna kesho naweza nikavaa hata mimi, unaweza ukapatwa wewe hatia pia. Alafu ukianza kuzungumzia umuhimu wa mzazi, hebu jaribu kuangalia umuhimu wa baba yako mzazi, halafu ulinganishe umuhimu wa baba wenzako. Kama baba yako anaheshimiwa, basi na wewe pia unatakiwa umuheshimu baba mwenzako. Mimi nimekuja kumtolea dhamana baba yangu baada ya kujua kwamba amefanya makosa, na nimekuja kwa amani tu.
Kwa hiyo unavyoanza kumkebei baba yangu, hiyo inadhihirisha kuwa unanivunjia heshima, na sio kunivunjia heshima mimi. Ina maana kila raia ambaye anakuja hapa ndio maneno ambayo mnampa haya, mnahisi mko sawa.
Unanitukana eh? Umekuja kumtolea dhamana baba yako, alafu unanitukana. Unaleta kiburi na jeuri hapa. Sasa basi, hatotoka huko.
Jeuri gani ambayo naizungumzia hapa? Kwani nimevunja sheria eh? Nimefanya kosa lolote hapa? Au kuja kumchukulia dhamana baba yangu imekuwa tena ni jeuri eh? Au kusema kwamba wewe unanivunjia heshima kwa maneno yako mabaya ni jeuri, sio? Nakosea?
Mimi nadhani afande, huyu mzee kama kujifunza amejifunza vya kutosha, na kwa umri wake asija kafia huko ndani kwa pressure, na ukizingatia kwamba dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Kwa kuwa wamekuja na watakuwa wamekuja na vielezo vyote vya kumdhamini, tumpe dhamana kwa masharti kwamba kila siku aripoti hapa, na iwapo tutampa dhamana mzee wenu, hakikisheni kila siku anaripoti hapa, sawa sawa.
Sawa afande, hakuna shida kabisa.
Baba, marehemu baba yako alikuwa anaishi maisha haya ambayo unaishi wewe na wanao sasa hivi?
Kwani mimi naishi maisha gani na wanangu?
Mimi nimekuuliza swali mzee, ni jambo tu la kunijibu swali langu, lakini sio kuniuliza tena swali.
Ah, acha dharau. Nawezaje kukujibu swali la miyayusho? Wewe sema tu kama unataka kuanza kunisimanga. Si kwa sababu mmekuja kunitoa selo? Mimi najua tu hili tatizo ambalo limetokea mimi itakuwa kwenu ni nongwa.
Baba, kwani hilo swali lina ubaya upi mpaka unaanza kuongea maneno yasiyo na msingi?
Kumbe mimi hichi ninachokisema kumbe cha kipuuzi eh? Kumbe nyinyi wote watoto ni washamba sana.
Sister, mimi natoka.
Mbwela, ni kweli unajiuza?
Ndiyo, ni kweli mimi najiuza. Najiuza kwa wanawake ambao wasiopata stahiki zao kwa waume zao na yoyote yule anayehitaji kuridhishwa.
Kwa nini ufanye kazi hiyo wakati zile kazi zako za kuchimba visima zilikuwa zinakupa kipato kizuri sana?
Ndiyo, kazi ya kuchimba visima ilikuwa inanipa pesa na ni kazi nzuri sana, ila ni kazi ambayo ina mitihani yake, ina mambo mengi sana, inaumiza. Na pia nafanya hivyo kujiuza mimi mwenyewe, kwa sababu wanaume wengi sasa hivi wanajigeuza kuwa wanawake, na wengine wako bize sana na maisha yao pamoja na vimada, hivyo inapelekea wanawake zao wanakosa haki za msingi. Hivyo basi, kwangu imekuwa kama fursa kuwatetea wanaume wenzangu wasioweza kukidhi haja za wake zao, na mimi ilimradi nipate kipato kupitia madhaifu yao walioyatengeneza wao wenyewe. Sister, ni kweli yapo mengi sana Mungu hayampendezi, lakini kati ya hivi ambavyo ninavyovifanya mimi na watu wengine, kipi Mungu hakipendi zaidi? Mimi ambaye nawastiri wanawake ambao wanakosa stahiki zao kwa waume zao, au wale ambao wanajigeuza kuwa wanawake, wanazikataa jinsia zao?
Kipi Mungu hapendi zaidi? Mimi ninaowastiri wale ambao wanazitunza na kuheshimu jinsia zao, au wale ambao wameleft group na kushindwa? Kipi bora? Wasiowapa haki zao wanawake zao kwa matamanio ya maisha mazuri, au mimi ambao ninafanya hivyo kuwaridhisha wake zao?
Lakini hiyo sio kazi nzuri kakaangu, maana hata Mwenyezi Mungu haimpendezi.
Sikia, ngoja nikwambie kitu cha msingi dada, hicho ni cha kuzingatia. Kuna vitu vingine sio vya kuvisikia wala kuviona. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu akupe mwisho mwema na kukuepusha ya dunia.
Habari yako Mbwela?
Sema shida yako na kusikiliza.
Samahani, naweza nikapata muda kidogo wa kuongea na wewe?
Wewe ni askari, mimi ni raia. Tunawezaje kuzungumza? Au nataka niongee ili useme nimekutusi unichukue unipeleke lock up, si ndio?
Mbwela, ukizungumza hivyo unakosea sana. Mimi ni binadamu, kuna wakati nateleza.
Ukiteleza na kuanguka utaokotwa. Hivi raia akimkosea askari huwa anakamatwa na kupelekwa lock up na adhabu kali inamkabili juu yake. Na inakuwaje askari anapomkosea raia? Yeye huwa anapewa adhabu gani?
Swali lako lina maana sana, lakini kwa sasa naomba unisikilize ninachokiongea.
Hii inadhihirisha kuwa wewe ni mwingi wa sahau. Nataka nikusikilize kama nani? Mimi mtuhumiwa ambaye nahojiwa na askari au sisi wote ni raia?
Naomba unisikilize kama mpenzi wako. Sasa mbona unaingia ndani hujanisikiliza? Sasa mbona unisikilizi?
Maaskari wenzio wapo wengi sana. Unaweza ukachagua mmoja na ukambadilisha kuwa mpenzi.
Lakini